Sawa bwana, kumekucha siku nyingine tena. Jambo kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hata wewe hapo pia inakupasa. Kama umekwisha fanya hivyo sawa, lakini tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye muweza wa yote. Nazungumzia siku hii ya leo, wako wengi ambao walitamani kuiona siku hii lakini hawakufanikiwa. Kwa sisi tuliofanikiwa kuiona ni kina nani? Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa mimi binafsi nasema alhamdulillah. Habari gani saizi hapa ulipo? Sasa karibu ufuatilie mazungumzo yangu. Mimi naitwa Rashid Kasim na hii ni Kajenjere TV pamoja na Mikoi Kisugu huyu ambaye yeye ni mwanachama na shabiki nguli wa klabu ya Simba. Kilichonifanya nifunge safari kutoka zilipo studio za Kajenjere mpaka hapa ambako nimemfuata Kisugu, nimeiona clip yake ikisambaa siku moja kabla alikuwa anazungumzia kwamba zipo taarifa mafaili wanayo kwamba Yanga wanaandika barua kwenda bodi ya ligi uwanja wa Sokoine Mbeya ufungiwe ili mechi isichezwe pale. Baada ya Kisugu kuzungumza, kesho yake bodi ya ligi wametangaza uwanja wa Sokoine Mbeya umefungiwa. Ninapozungumza na wewe, ule uwanja umefungiwa na mechi ya Tanzania Prisons na Yanga haitachezwa pale, itachezwa uwanja mwingine, bado haujajulikana. Lakini kwa sababu mchezo ulipangwa ucheze tarehe 12 na leo ni tarehe 9, tunatarajia taarifa ya wapi mchezo huo utachezwa itatoka mapema iwezekanavyo. Sasa nataka niongee na Kisugu. Nini kinachoendelea hapa na hiyo taarifa yake? Maana Kisugu sasa nimeona kwenye comment watu wanasema yuko mwaka wa mbele Kisugu. Habari za asubuhi, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin.
Watu wanasema Kisugu kawa mtabiri.
Lisemalo lipo kama alipo laja. Lilozungumzwa tayari limefika Rashidi. Rashidi, umezungumza maneno mengi sana lakini mwisho wa siku umejenga hoja. Wapi mechi itakwenda kuchezewa? Mechi imepangwa na kwenda kuchezewa Dodoma.
Kwenye dimba la Jamhuri.
Yes. Wapi umepata taarifa utakiwi kuhoji katika hili. Lakini tumia Kajenjere TV waambie watazamaji wa Kajenjere kwamba Kisugu aliyezungumza ya kweli hakuwa kwenye utabiri. Utabiri ni jambo ambalo linatokea au ni jambo ambalo haliwezi kutokea. Lakini hili limekwenda kutokea, likishatokea sio utabiri tena. Sasa kinachofuata, kinachopaswa, wapi mechi inakwenda kuchezewa? Mechi inakwenda kuchezewa Jamhuri Dodoma. Na barua imeshaandikwa, labda wagairi na wakansel kwa sababu tayari Kisugu nimeshasema.
Nakuelewa.
Na endapo wakigairi, kopi ya hiyo barua itakuwepo. Nitasema hii ndio barua ambayo iliandikwa lakini wameamua kuificha. Hii nchi ina watu. Kuna watu wanafurahia yanayotokea na kuna watu hawafurahii yanayotokea. Rashidi, leo tusione ufahari kwa sababu Kisugu kasema limekwenda kutokea, lakini kuna muda lazima tuwasikie kila Kisugu ili kwenda kutengeneza mandhari na football iliyokuwa sahihi kwenye nchi hii. Rashidi, mpira unaharibiwa. Watu wamesimama kwenye misingi ya kutengeneza mpira, ukiachilia serikali, lakini ziko kampuni binafsi za kizalendo ziliamua kufanya uwekezaji mkubwa kwenye football. Leo football imefika mahala pake, lakini kuna watu wachache hawataki kuona namna ambavyo mabadiliko makubwa kwenye football kwenye nchi. Rashidi, malezi yanayopewa Yanga kwenye mpira kwenye nchi sio sawa sawa. Kuna muda unaweza kufikiria unawasaidia, kumbe unawaharibu. Usimnunulie mtoto wako majibu kwenye mtihani wa form 4 ili uje kujisifu mtaani, unakwenda kumharibu, kwa sababu kuna muda na kuna wakati utafika atatakiwa kwenda kufanya majibu sahihi, uweze kumwibia tena mitaani. Maana yake mtoto wako anakwenda kufanyaje? Anakwenda kufeli. Hoja sasa hivi sio Kisugu kaanza kusema, hoja ni kumpongeza alichosema sahihi. Na haya maneno ninayosema leo hamtaki kunipongeza, lakini takriban miaka miwili ijayo, ambayo mimi naamini sitafika katika miaka miwili ijayo, nitakuwa nimeshaondoka, mtakuja kuyakumbuka haya maneno ambayo mimi ninayozungumza.
Miaka miwili ijayo utakuwa umeondoka?
Yes, mimi mja niko safarini. Hapa nilikofika ni ofa tu, Mungu ameamua kunipa Rashid.
Leo wako watu Muhimbili wamezaliwa watoto hawana siku moja, hawajui chumvi ni nini, hawajui sukari utamu wake, lakini tayari Mungu ameshawachukua. Leo hali gani mimi ambaye najua utamu wa chumvi na najua uchungu?
Sasa mtu mbona kama unajikatia tamaa? Maana ukisema miaka miwili baadaye hautakuwepo.
Rashidi, kulli nafsi zaikatul mauti. Muda unaujua?
Hapana.
Mimi nikizungumzia nyakati kwamba inawezekana pengine miaka miwili sikufii nisifike. Halafu nasema mimi Rashidi naogopa nini wewe? Rashidi, tumieni vipasa vya utu ya Kajenjere, usaidieni mpira. Rashidi,
Sasa kuna mtu hapa kwenye comment atakuuliza kwani shida iko wapi?
malezi hili nitalisema mpaka dunia ishe. Wewe Rashidi unakuwa mtu wa kawaida kwenye ofisi. Kisugu anakuwa katibu mkuu wa chama cha mpira wa miguu. Ndugu yako pale nyuma ya kamera anakuwa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans au muhusika na Yanga. Sikia vizuri Rashidi. Yule bwana kwa sababu anahusika mzuri na Yanga anasema Kisugu sitaki kumuona kwa katibu mkuu. Siku mbili Kisugu anaondoka. Siku ya tatu wewe Rashidi unaajiriwa katika ofisi ambayo Kisugu ameondoka, sababu yule mtu wa Yanga amefanyaje? Amesema. Swali langu dogo, yule mtu wa Yanga akileta mapendekezo yake akatae. Kodi kubwa hiyo unaipata kwangu tu, niloamua kujitoa mwanga. Leo kuna muda watendaji wazuri wa bodi ambao mimi nawakubali, watendaji wazuri wa chama cha mpira mimi nawakubali, kwa maana kwamba TFF kuna muda wanakwenda kutoa mashinikizo, kwenda kufanya maamuzi kwa hofu ya kuihofia Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu ukienda tofauti yao, kesho anasema toa yule katibu unaondoka, toa yule mwenyekiti unaondoka, toa yule mzee. Tumeona mifano iliyokuwa hai, hamna mwenye akili timamu anaweza kulikataa katika hili. Kasongo yupo, Kidau yupo, Mzee Mguto yupo. Rashidi, unielewe, tunapoamini kutoa sapoti kwa serikali kuhusu michezo, lazima tuzungumze ukweli ili kujenga misingi iliyokuwa bora. Najua mdogo wangu unaumia, kubali kuumia, ndio kazi yako uliyochagua, lakini pia ukubali na maoni ya watu ambao wanayotoa.
Mimi naumia.
Na ndio maana juzi kamati imeenda kuweka double standard kwa mara ya kwanza, naambiwa mwamuzi tunakufungia kwa sababu umeshinda kuhukumu offside. Ushai kuona hukumu imetoka kwenye nchi? Ukiondoa mechi ya Simba na Yanga ukaweka double standard ili huyu Doto afly na Kulu afly.
Lakini Yanga si walikuja na hoja zao hapo wakioji
Tutafika huko. Hoja dhaifu, hoja haina dira, haina sera wala haina mwelekeo.
kwa nini mwalimu amefungiwa mechi tatu wakati adhabu hiyo hiyo na kanuni na
Kasomeni kanuni. Kadi nyekundu ziko ngapi zinatolewa? Aina ngapi zipo kadi nyekundu? Rashidi, kuna kadi nyekundu aina tatu Rashidi. Adhabu zake ni sawa. Hujawahi kuona mtu anaonyeshwa kadi nyekundu lakini anasimama mechi tatu. Na hujawahi kuona mtu anapewa kadi nyekundu anasimama mechi mbili. Wewe hujaona? Uliwahi kuhoji? Ni vitu simple Rashidi, unakuja kunihoji mtu educated kama mimi kweli? Nenda kawahoji wengine. Sio mimi, mimi educated. Kwenye mpira kuna hukumu ya kuhukumiwa kwa mujibu wa kanuni, kupiga moja kwa moja. Na ukitaka kujua, Soa kafungiwa mechi ngapi?
Alifungiwa mechi tano.
Baka
Mechi tano.
alichofanya Baka, alichofanya Soa kinalingana na Suleiman Mwalimu.
Kwenye matukio
Yes.
tazipitia video upya.
Rashidi, tusaidie mpira. Azam Group wamewekeza mabilioni ya pesa kwenye football. Leo unaposikia ligi yetu bora, 90% nao wamechangia kwa kuona namna ambavyo uwekezaji wao ligi inakwenda kuwa bora.
Tuwapeni support katika hili kusudio, tuone namna ambavyo haki inatendeka. Kama Azam alikwenda kucheza kwenye bahari ya Mbeya, kwa nini Yanga asiende kucheza kwenye bahari ya Mbeya? Leo wachezaji quality wa Singida wanakuja kucheza na Yanga, wanafungiwa, ikisha mechi ya Yanga wamefunguliwa.
Asi,
Tulia Rashidi.
timu ilitoa taarifa ya kuwasamehe, imepokea msamaha.
Tulia. Tulia Rashidi. Tulia Rashidi. Hiyo ndio hoja. Rashidi, unakubaliana na mimi? Kwani timu ilishindwa kutoa msamaha wakati wanakutana na Yanga? Why Simba isiwe Yanga?
Kwa hiyo watakuwepo wale kwenye mchezo wa Simba na Singida.
Wachezaji wao wako huru na sisi tunatamani wawepo ili upinzani wa kweli uwepo.
Walikosa mechi ya Yanga.
Mimi mwaka mmoja nilikwenda kwenye shule moja na mtoto wangu. Nilipofika wakati anataka kuingia kwenye interview, standard ile shule iliweka max 40. Kwenye hiyo shule tuliyokwenda, baba asiyekuwa na gari ni mimi. Mimi nilimwambia mwanangu, hali peke yake ya magari tushashindwa, tuondoke. Akaniambia baba, nasikiliza, mimi nakwenda kupambana ndani yake. Mmoja katika kupambana akatoka na pointi 38 baada ya 40, maana yake amekwenda amefaulu, amefeli. Walimu wananifuata, anambia una mtoto kichwa, njoo tukae tuyamalize ili mwanao aende shule. Baba na mwanangu ananiambia baba, achana hayo mambo kwa sababu mimi ni mpambanaji. Umeelewa hilo somo? Usimtengeneze mwanao kwenye mazingira mapesi, mtengeneze mwanao kwenye mazingira magumu ili aweze kufanikiwa huko aendako. Leo tuwahukumu waamuzi kwenye nchi ya kutotafsiri sheria 17 kwa upande wa offside. Kuna mwamuzi anabaki.
Umezungumza mengi sana Kisugu. Kutokana na muda wetu, labda kuna kipi ambacho nitakuwa nimesahau kukuuliza na labda unataka kuzungumza nini na mashabiki wako, lakini pia watu wa
Kuna vyombo vitu Rashidi lazima uviwezi kuzungumza. Uwezi. Unavijua lakini uwezi kwa sababu ya matakwa yako katika nafsi yako na mapenzi makubwa aliyokuja Rashidi.
kivipi?
Tukio kubwa nchi, mdhamini wa jezi ya Simba Jayrutty amekwenda kuwapa magari wachezaji wa Simba ya kisasa, magari mapya.
Jeru.
Yaani wewe mwandishi mzima hujui hilo. Ngoja Rashidi, hoja ya kwangu mimi.
Niliona.
Mimi nitakusema ili ubadilike. Ukishika hii maiki, nenda kwenye maadili ya kazi yako anavyokutaka. Hivi kuna tukio mwandishi anaweza kulisahau la mzabuni wa jezi? Nyinyi wenyewe Kajenjere na kusemeni, kuna muda mlikuwa mnamsema Jayrutty kashindwa kutimiza ahadi zake, leo anatimiza ahadi zake, umezisahau.
Kwani hilo ndo ambalo ulisahau kusema kwenye hiki ambacho nimekuuliza?
Umesahau Rashidi. Tumpongeze sana Mheshimiwa Jayrutty. Amekwenda kutimiliza makubaliano ya kimkataba dhidi ya wachezaji wetu. Lakini tuseme ili Jayrutty afanikiwe, maana yake kwamba mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba lazima tukanunua jezi OG za Jayrutty ili kuona namna ambavyo matakwa ya kimkataba na Simba Sports na Jayrutty anakwenda kutimiliza. Leo
Tusiongeze neno.
natangaza binafsi kwa ridhaa yangu bila kusurutishwa na kiumbe chochote, najiteua kwa barozi wa kupambana na jezi feki, hususan jezi za Jayrutty.
Mimi siongezi neno.
Tapambana kwenye jasho na damu ili kuhakikisha kwamba Jayrutty anakwenda kufanikiwa katika hilo. Sababu Rashidi, unapokwenda kununua jezi za Jayrutty, maana yake unakwenda kumkumbusha Jayrutty kwenda kutimiliza makubaliano yake ya kimkataba dhidi ya Simba Sports. Haya magari yanayokuja na yanayonunua hana maana kwamba Jayrutty anatakiwa atoe kwenye pesa zake. Maana yake mfanyabiashara ile faida anayoipata ndio anahitajika kutumia kwenda kukamilisha ahadi na matakwa ya kimkataba na Simba waliokubaliana. Leo kuna basi linakuja, kuna viwanja ametuahidi, kuna maofisi ametuahidi, Ametuahidi kila mwaka atahakikisha anafanyaje, anatusajilia mchezaji mwenye uwezo mkubwa. Unamjua Innocent Liemba?
Ino Loemba.
Kuna jamaa mmoja kazi yake kila siku kupiga simu tu, mkurugenzi wa Wellers, ndugu yangu Frank Ndunguru kutoka Mbinga kule. Nikamwambia Frank, hamwezi mkapata mchezaji mwenye quality kubwa na Yanga yenu kama huyu. Huyu mchezaji ameletwa na tajiri mwenye hela na mwenye uwezo mkubwa. Moja, mkataba wake lazima apate gari za kisasa. Mchezaji gani wa Yanga na gari nzuri kumpita ile Luemba? Labda ndugu yangu Dickson Job na Shomari Kibwana. Beku nimekutana naye Kariakoo mtaa Mafia juzi.
Depu.
Hey!
Mechi
Yaani ule Bebu acha mechi. Nimekutana naye ukiambiwa ule pale star anacheza Yanga huwezi kuamini.
Depu.
Jasho linamtoka, hela kununua hata leso hana. Alafu leo msemaji unakuja kukejeli. Gari zile bwana used. Sawa zile used, Beku anayo. Mbona kutana naye mtaa Mafia pale? Na tende zake mkononi, sio anafunga yule.
Bwana tunamalizaje bwana Kisugu?
Niwashukuru sana Kajenjere TV.